Inooro TV imekasirisha watu wengi, alafu jioni Ramogi nao nikawa walikuwa wanaongeza chumvi kwa kidonda. Yaani tuseme Royal Media Service imeunganishwa ili ikuje ipige Gachagua. Hawataki kusikia Rigathi Gachagua mahali. Watu wangu, hivi ndivyo ilikuwa. Msiulize mbona nasikia Derito wana trend. Kuna jamaa ameita Derito ati anakaa chura. Ati anasikia kinyiria kwani yeye ako na mimba. Ati hiyo mimba iliingilia wapi? Iliingilia kwa mkundu ama ilipitilia wapi? Hiyo Githaiga labda atuambie zaidi. Ni Githaiga amesema huyu jamaa anakaa chura. Okay. Inooro TV jana wakafanya interview on 25th. Hiyo interview ikaboa watu wengi because kuna jamaa anataka kiti ya MCA pale Chinga ambaye alikuja akapatiwa chance kwa TV. Sasa yeye badala ya kukuja kuuza sera za kwake akikuwa MCA wa DCP venye atakuwa akifanya, yeye ilikuwa mimi nimeambiwa na Rigathi Gachagua tutaenda kukunia pale State House. You know mimi nimeambiwa na Rigathi Gachagua siwezi nyamba nikiwa na Indian Ocean. Sasa hizo ni gani? Umbwa. Sio mimi nimesema hivyo. Sio mimi. Sio mimi, wacheni hizo. Mimi sijasema hivyo. But kitu ya ukweli ni huyu Derito alimwambia Gachagua tunampatianga 2 hours ya kujiexplain each and every Sunday wakati tunamuita Kirerembe. Sasa wewe tukikuita next time ukujange ukiongea mambo ya kwako, lakini kaa ni hii upuzi utatuletea, oh, Rigathi Gachagua alisema mimi hatutanyamba state sijui nini, hatutakuwa tukikuinvite. Hiyo ikakasirisha watu wengi. Shida haiko hapo, turudi nyuma kidogo. Hapa ndipo issue iko. Jioni Ramogi TV watu wakaangalia, wakaona jamaa anaitwa Trevor Ombija, na Ombija anataka kiti ya Member of Parliament na atasponsoriwa na chama gani? ODM. ODM iko wapi? Broad Based Government. Ili muelewe kidogo, Citizen saa hii haisapoti Gachagua, ama ukipenda Royal Media Service ambao ina own Inooro, Citizen, Ramogi, hawataki kusikia stori za Gachagua, wanasupport Ruto ili wapatiwe tenda za serikali. Alafu unajua hizi tenda huanga zinapatiwa mwezi gani? Mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Saa hii ndio wanapaka serikali mafuta, wanaipaka mafuta, wanaipaka mafuta, alafu anza kuifanya nini? Kuidinya, kuidinya, kuidinya. Ni mbaya. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. By the way, ndio nimerudi. Nilikuwa nimeenda holiday. So this is my first video. Wenye wanasema oh, sijui a a for the last 3 days sijakuwa nikipost videos. Saa hii ndio nimerudi. Saa 9 na dakika 50. Leo it is on 26th mwezi wa 3 2026. Watu wangu, sikiza hapa kwanza, nitawa explainia chenye chote wamesema. Si niliwaambia jina yangu ni Tony.
Ta mbeũ njĩthĩ na makĩria ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩma kona yothe yarũma twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kana Gĩtungati kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa tũkũrũmĩrĩra. Rigathĩ wa Gachagua tũrarĩ nake kũrĩa wa Mũnyoro na aranjĩra Waithaka thiĩ ũcinde nomination kũu kuothe ũndigĩre. Kĩama kĩa Gĩtungati ti kĩa Rigathĩ, nĩ kĩama kĩa andũ othe.
Reke ngũrie.
Ĩĩ, nĩ kĩama kĩa andũ othe.
Mũrarũgama andũ aigana a DCP? Mũrĩ andũ aigana a DCP?
Wodi yakwa? Reke njuge no ni ndĩrauga DCP kũu ndiramenya kana nĩguo maraigua, ndĩrekora wika maita maingĩ no kũrĩ maraugĩra rungu-inĩ mũndũ ũrarũgama kũrĩa Cinga nĩ ndĩrageria kũmwetha DCP ndirĩ ndĩraigua mũndũ akiuga Rigathĩ. Niĩ nĩ Gĩtungati kũu Cinga witũ na ndĩmwĩre niĩ mũnyũmĩrĩrie, niĩ mwĩtĩkĩre ngaĩrĩrie harĩa mũrahihinywo twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua.
Asante, asante, asante.
Na ndĩmwĩre Tukĩrĩkia arĩa marauga kwa Rigathĩ hihi tigiti nĩ ũkanengerwo ng'ania kana nĩ ũkoka na kĩbeti. Rigathĩ wa Gachagua araugire na kanua gake ndakaingĩrĩra nomination, andũ mathiĩ matukũrane areherwo mũcindi na ndĩna ma andũ a Cinga kona yothe yarũma nĩ njũĩ nĩ mũrenda Waithaka wa Kĩnyua.
Haya, tũrĩkĩrie hau.
Ngai amũrathime.
Gĩtugo tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra.
Watu wangu, hiyo video nimewachezea imecheza for 60 seconds. Hizo 60 seconds huyo jamaa ametaja jina Rigathi Gachagua mara 10.
Mimi nakupatia chance uongeleshe Wakenya ambao wanakuwatch, uwaambie utawafanyia nini ukichaguliwa kaa MCA. But the first thing inakuja kwa akili yako ni kusifu Rigathi Gachagua. Mumeona? So Nderitu Waihura ambao anarun hiyo kipindi alikasirika because alijiuliza, "Ah, kwani leo nilikosea wapi?" Kumbuka hiyo ni 60 second, that is 1 minute. So hii interview inaendanga for one good hour, but ukitoa hizi seconds zinakuanga za interpretation na nini na nini, inakujanga to 40 minutes na advertisement. Aya, kwa hiyo 40 minutes huyu jamaa alipatiwa, because walikuwa watu wanne, alipatiwa 10 minutes baridi. Kwa hii 60 second tumesikia ametaja Gachagua mara ngapi? 60. Jamani, jamani, si tumesikia mara 10? So hizo dakika 10 zenye aliongea alitaja Rigathi Gachagua mara 100 na kitu. So nimekuita interview alafu unakuja kuniambia, hakuna watu huanga wananibo, unakuja kuongelea, unashinda ukitaja jana nilitombwa na ng'ania, alafu kwa kaka Mutombe je akafanya nini? Jamani, nimekuja nikakupatia chance uongelesha Wakenya, alafu wewe unakuja kuniambia, "Oh, Gachagua, Gachagua, Gachagua." Hapo hata yeye alikosea. Kuna watu wanasema ati Nderitu na Waihura walikuwa sijui. Imagine umeita mtu interview, hata wewe ametaja mtu mwingine hayuko hapo mara 100, hadi wewe unajiuliza kwani huyu jamaa hana agenda? Ndio Nderitu akasema, "By the way, umenifanya nisikie mbaya, nimesikia kinyiria." Kinyiria ni kusikia hivyo, ndio tunasema kinyiria ili muelewe. So huyo jamaa atawahi itwa interview hapo Inooro tena? Hawezi itwa because ashabore hawa presenters, because hakuna kitu ameongea, amekuja kuongelelea mtu mwingine. Si ati Nderitu na huyu panel mwingine anaitwa Michael Njenga hawakuwa professional, they were very professional. Siku hizi tuko 2026, hakuna haja ya kushinda tukidanganyana. Ukifanya mbaya nakwambia hapa my guy umemess. Ukifanya vizuri hapa nakwambia na hapo umenidinya poa, aki hapo umenidinya fiti. Hapo nitakwambilia hapo. But if it is a bad thing yenye umefanya, hiyo nakwambia bro, hiyo ndoa hii man to man, hii hapo umemess, hapa umemess, hapa umekunia. Hii ni kukunia nje, na ndivyo hiyo rodhori inanuka. Hiyo umefanya mbaya. Watu wangu, sitashinda hapa nikiforce kusugarcoat, mi nasema venye iko. Sasa tuondokee hapo ya Inooro tushasafisha, tuingie Ramogi ambapo iko maneno ya Ramogi ni special case because my guy Trevor Ombija akaita Rigathi interview, but yeye alikuwa na anasoma kwa WhatsApp maswali yenye atauliza. Si mbaya kusoma maswali, but chenye hawakuambia, kuna PS anaitwa Raymond Omollo, ni yeye alikuwa na control Ombija, anamwambia jamani, usipofanya huyu jamaa akae mtu mbaya kwa hii interview, tiketi ya UODM pale ama ukipenda broad based government hutaipata. So my guy, jamaa wetu ilibidi tu aseme wacha nichome. Sikiza hapa, sikiza.
There's quick feedback. Ashley Dan says, "Shame on you, Ramogi, for inviting a tribalist for an interview. How will you shake off this tag of being a tribalist?"
Well, to start with, if tribalism is speaking one's language, then Ramogi Station should never have existed. Why do you call me to a tribal show?
We didn't call you, you
But you
No, I'm saying why does this show exist?
called us.
You requested us to come
No,
You requested us to come here.
here.
but why does it exist? Why does Ramogi exist?
You were
Mbona uite mtu interview alafu ukuje useme ako tribal? Watu wangu, wacha niwafunze tribalism ni nini. Tribalism ni kuweka watu wa kabila yako, unawapatia kazi. Nataka kuwaonyesha ukabila ni nini. Unawapatia kazi na hawaja qualify. Hii serikali inaweza sema wazi kama kuna mtu ambaye ametuonyesha tribalism ni William Samoei Ruto. Sijakwambia uangalie mambo na CS, Cabinet Secretary. The main decision huanga inamekiwa na PS. PS wengi wanakuanga Wakale. Director wengi wa hizi sijui niziite aje, kama natafuta hiyo majina, nimekuwa out for quite a while, saa maneno yananipotea potea. So kuna hizi zitangaje public service boards, hizo director wengi wa hizo nini zote wengi wanakuanga Wakale, kama Stima, KenGen, Wakale, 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 na wengi wao hawakuangi qualified. Hiyo ndio tribalism. Watu wangu, Gachagua hakuangi tribal. Okay, jamaa anaambiangwa ni jamaa wa shares because siku moja alisema sisi Wakikuyu tunafaa tupatiwe shares. Okay, kama tumechangana pesa kununua keki, nataka muangalie hivi, tumechangana pesa tu. Okay, hii ya mzinga ndio huanga mnaelewa. Walevi nyinyi, nyinyi walevi, nyinyi ni walevi na nyinyi ni walevi. Tunachangana pesa tunanunua mzinga. Wewe unatoa 30, mi natoa 60. But mzinga ikikuja unataka wewe ulitoa 30 nikuweke mzinga tambra ijae. Iko wapi? Tambra ijae. Na mimi wa 60 unataka my guy. Sijui hata kaa tunaelewana. Wacha niwapatie example na mkate, hii ndio mtaelewa zaidi. So tumechangana mkate sisi pesa, lakini kuna mmoja ametoa do times 2. Si anafaa kupata slices times 2? Si ni your effort. So mi nilikuletea kula milioni 3, mwingine akakuletea kura milioni 1. Huyu wa milioni 3 hutaki kumpatia development kwake ya hizo kura milioni 3, unataka alinganishwe na ule wa kura milioni 1. Sijui kama inawamekia sense. Sasa Gachagua kukuja anasema anataka kuwa pale at the table apate shares, watu wa kwake waangaliliwe maziwa, waangaliliwe majani chai, waangaliliwe kahawa. Hiyo ni kukuwa tribal. Well, jamaa ule wa power, nataka power, wacha nitafute. Oja, si uchili bana. Ngoja ngoja tutafute huyo jamaa wa power. Tunataka power. Hey, hiyo ilikuwa mbaya. Tunataka power. Nyinyi mnaitaka. Wakati Oburu Odinga alisimama akakuja akasema, mimi kama Oburu Odinga nimeamua tunataka power, tunataka shares. Wakati alisema hivyo hamukuona ikiwa na shida, but it is the same thing yenye Gachagua alisema, I want to be at the table because mi nimekuletea hii percent, so nipatie share ya hii. You know, muna get, munaielewa. Okay, wenye saa hamuelewi, saa mko na special case. So kwa hiyo interview, sikiza.
Being asked here that there's a tag for you being a tribalist.
What makes me a tribalist?
Shareholding conversation is one of them.
But Oburu is talking about shareholding.
And that's a big conversation that's happening.
Is he a tribalist?
But let's not deflect the question to other people.
No, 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 no.
It's you who started this conversation on shareholding.
Let me tell you, my friend.
And people believe that you stand for the mountain more than any other region.
Shareholding is part of the agreement between Wetangula and Musalia Mudavadi, and is signed by William Ruto. Does that make him a tribalist? Shareholding is part of discussion on political negotiations and is going on as we speak today.
And there's nothing wrong with anybody saying, if we support you, this is our expectation. And that's what ODM is saying. And they are saying it so loudly. Why is that person sending you that message, not asking why Oburu and those who are asking for shareholding with Ruto are not tribalists?
Because we're speaking to you now. So is that the same arithmetic that you will have as
I am not, I am, that was a term. That, let me tell you, that term of tribalism has been pushed by William Ruto. But when I was supporting him, he never said I'm a tribalist. When my community was supporting him, he never said I'm tribal. My community and I are not tribal. Ask me why. In the last
Niwapatie example ingine. Wakati mimi ni boyfriend yako na kudinya nikiwa nimejitolea, unaniambianga aki unanidinya poa, aki kuna venye mi huanga na feel niko eh. Watu ukikosana unaenda ukiambia mabeshe, ah, huyo hata anakuanga na makende inakaa waru, makende inakuanga baridi zinakugonga gonganga huku mkidinyana. Ah, kwanza msorombo yake kanakuanga kadonyere kanatoshana hivi kaa pilipili za Ukambani. Ah, huyo hata hajuangi game ya bed, anakuwa mbaya. That is the same thing happened to William Ruto and Gachagua. Sasa Ruto ni ule dem akiachwa na ex wake ama aache ex wake because kuna place ameona hapa ndipo naenda kukulia, ni yeye anakuanga bitter. Anaanza kusema ah, huyo Gachagua hakuwa mtu mzuri, hata hakuwa ananidinya poa. That is Ruto for your information.
Election, we had a candidate called Mwaura. We never gave him any vote. We gave 4 million votes to William Ruto and 1.3 million votes to Raila Odinga. I have
Kuna mtu ameniambia ati angalia Subaru imekugoja hapo nje. Luckily I'm not in Kenya. Huku Uganda hakunanga hiyo upuzi. Hii ni mambo ina happen Kenya. Watu wangu, huku ni kwa Museveni. Watu wa Kenya. Nilihama kwenu.
the leeway to say I cannot support William Ruto because he comes from another community.
Okay.
Then how do you call me a tribalist after supporting a Kalenjin to a man? I supported him with my people.
Okay.
When did he realize we are tribalists? That then he was saying I'm a very good man.
Wacha to watch another part.
You say it's been bought and yet not give evidence.
But why don't you, why are you not asking me to explain that statement?
We are asking you to explain how much was it bought for, and you're not telling us.
Lots of money.
How much?
A lot of, lots of money.
What was the deposit?
Lots of money.
Is it because one person leaves, then now a party has been bought?
Lots of money.
And I've asked you the same question. Have you bought Wiper and DAPK, the ones you're working with?
I don't know why you want to bring Wiper and DAPK.
Because it's a coalition. You're the one who's told us you've been in politics for long. So we're trying to understand it from your lens.
I don't know why you want to play advocate for William Ruto.
Hai, hapo Trevor hata yeye alikuwa emotional. He was emotional like a bitch. Interview unafanya kama mtu ananyesha. Trevor Ombija, we ni umbwa. I have to say it. Wewe ni umbwa. Unakuja unafanya interview very emotional. Aki ya Ngai. Sitawahi taka kufanya interview nikiwa emotional because Wakenya watakubembeleza hii town. Mambo ni mbaya, sikiza hapa.
Aren't you bothered as a Luo that ODM is getting finished? You should be bothered. That is your vehicle. That is a vehicle that Raila Odinga developed for the community. And that is why they want to kick out Sifuna, because Sifuna cannot agree to that scheme.
The statements of the ODM being sold is the one thing you keep referring to, but you can't tell us how much.
No, no, no. But I've asked you, have you, no, doesn't it bother you, Trevor?
Why should we believe you on that conversation? And if you keep referring to Sifuna, that is one person. That is just a fallout with one person.
No, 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 you are.
You say it's been bought and yet not give evidence, actually.
But why don't you, why? Then what happened?
But even then, let's have your final comments because we run out of time here.
Have you been told what happened?
Just a minute.
Well, Trevor, you have been very biased in this show, which is very unprofessional, because, anyway, let me not go into.
Ni mbaya. Hadi Gachagua yeye alikuwa amekasirika.
I really
Wacha tusikie a few people, tusikie maoni yao before tumalize show.
like Gachagua so much. And Gachagua, wherever you are, God bless you. May the Lord protect you more. You know, if at all you are inviting Gachagua for any kind of an interview, Make sure you write down your questions. Make sure you support them with proper reasoning. Make sure you note them down. You revise those kind of questions because the answers
Wacha nikate huyu jamaa shortly. Majuzi Gachagua akafanya interview na Wakare. Kuna radio station ya pale Royal Media ya Wakare. Hiyo radio station ndio kulikuwa na journalist ambaye alikuwa too emotional about it. Alikuwa dem. I think alikuwa ananyesha. Saa hiyo tunaweza sema maybe alikuwa ananyesha. But hiyo sio issue. Alikuwa so defensive because na yeye pia alikuwa ameambililiwa kiti ya UDA pale Bomet. Shida ambayo tuko nayo ni ati journalist mnaacha kazi yenu ambao mnafaa kuifanya professionally because ushapatiwa do kidogo ya siasa, unaingia kwa siasa. Have a nice time. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK. Sikiza hii.
God himself will answer them. Number one, Gachagua is well composed. Very, very intelligent. Very, very intelligent. And maybe that kind of a question that Trevor asked yesterday about tribal, everybody is tribal. Everybody is tribal, but the level is very different. Now, that kind of a question, unaweza pata hata there's no person who asked that kind of a question. And it was only Trevor who was reading his own question about tribalism. But the answer, yani Mungu aliingia kwa Gachagua, anampatianga tu ma answers ready hivi. You thought that maybe Gachagua is going to stand.